Ambayo sasa nimeelezea kuhusiana na profile yako. Profile yako iweze kukaa kwenye style ya namna gani. Na anarudia kusema tena, hili somo ambalo tunaendelea nalo ni somo ambalo ni mahususi. Narudia tena, ni somo ambalo ni mahususi kwa wale ambao wanafanya matangazo kulipia, alafu wanaishia kuweza kupata followers ambao mwisho wa siku hawana vigezo vyote vile vya kuweza kuwa wateja kwenye biashara zao. Somo hili linahusiana vile vile na wale ambao wanafanya matangazo ya kulipia alafu wanaishia kuvuna watu wengi ambao wanaofuata inbox lakini hawana vigezo vya kuweza kununua bidhaa huduma walizokuwa nazo. Kwa hiyo kama hii inakuhusu, basi tuendelee kuweza kuwa pamoja na twende kwenye vitu vingine au sehemu zingine ambazo zinafuata na ni muhimu kuweza kuzingatia. Naomba uweze kuacha comment yako kwenye video iliyopita, ulijifunza kitu gani? Ili niweze kujua kama tupo pamoja. Nimezungumzia kuhusiana kwenye mambo ya profile photo. Nimeongelea vile vile kwenye upande wa username, upande wa name, tumeenda kwenye upande wa bio, na sasa hivi tunaenda kwenye sehemu nyingine ambayo ni muhimu kuweza kuepukana na majanga haya ambayo naelezea. Haya mambo ya kufuata na watu inbox, unamtajia bei anakimbia. Ukimwambia product zako anaona kama ni tapeli, anakuona kama muuzaji wa kawaida tu. Nataka tuweze kuondokana naye. Ndio maana leo nimeamua kuweza kufunguka, tuweze kushare idea at least kidogo. Kwa sababu nikisema naweza kushare kila kitu, wale ambao kwenye mafunzo ya kulipia, kwenye masterclass ambazo naziendesha, sitakuwa nimeweza kuwatendea kila, lakini najitahidi kadri ya uwezo wangu niweze kusaidia hapa kama nilivyoweza kuahidi. Kitu kingine ambacho ni muhimu ni muonekano wa akaunti yako. Ni muonekano wa nini? Muonekano wa akaunti yako. Kwa sababu kumbuka, mtu anapokutana na akaunti yako baada ya kufanya tangazo la kulipia, labda nimeona tangazo lako, alafu nilivyoliona, haimaanishi kwamba hata kama umedirect kuweza kwenda inbox, haimaanishi kwamba tenda moja kwa moja. Sasa hivi utapeli ni mwingi. Watu wengi wanafanya biashara ambayo wewe pia unaifanya. Kwa kuna watu ambao tunasema kuna watu wanaitwa ni analytical buyers. Ni watu ambao kabla hawajanunua bidhaa au huduma yako yote ile, ni lazima kwanza uweze kukutana na facts kibao, vitu ambavyo ni logic, ndipo uweze kuridhika kwamba huyu mtu napaswa kuweza kununua bidhaa kwake, au napaswa kuweza kuwa mteja wake, au anapaswa kuweza kunisaidia. Sasa kitu mojawapo ambacho ni muhimu zaidi, tunasema muonekano wa akaunti yako. Muonekano, tunasema kuna muonekano na mpangilio. Achana kwanza na ile context ya content ambayo unaitengeneza, lakini tudili kwanza kwenye muonekano na mpangilio wa akaunti yako. Ni vitu ambavyo ni muhimu sana. Sasa wafanya biashara wengi hatuzingatii kitu kabisa, tunaona kama hakina haja. Sasa hebu try to imagine mtu profile yake ni mbovu, haieleweki, ipo ipo tu, anaona iko vizuri lakini ni mbovu, haieleweki. Alafu ukienda kwenye sehemu ya muonekano wa akaunti yake haieleweki, rangi ziko kibao, haieleweki huyu mtu rangi yake ni ipi ambaye anaitumia kwa sisi na vitu vingine. Hebu niambie wewe utamwamini kwa kiasi gani? Huwa napenda kutoa mfano. Ni mara ngapi wewe umekutana na mtu ambaye anauza kitu ambacho unaona labda ni kizuri, lakini muonekano wako ukakutia mashaka? Na ni mara ngapi umekutana na watu ambao ni smart, wanauza vitu vya kawaida, lakini ule smart wao kuanzia kwenye uvaaji na namna ambavyo wanaongea kwa kushawishi wewe kuweza kununua. Mimi nishakutana naye, sijui kwa upande wako. Watu naambia kwamba watu wanakununua wewe kwanza kabla ya kuweza kununua bidhaa yako. Ndio muonekano wako unakuuza. Ambaye unasema kama ni kwenye akaunti yako ya Instagram, muonekano wa akaunti yako unakuuza. Unatengeneza mtazamo fulani wa thamani kwa wao walengwa wako. Lakini je, muonekano wa akaunti yako unaweza ukatimiza kwa kitu? Unafanikisha kwa kitu kwa wateja wako au watu wapya kabisa ambao wataingia kwenye akaunti yako kuweza kuitembelea? Wengi tunafeli. Ndio maana mtu anakuja na anakuchukulia kawaida kawaida, anakuchukulia easy tu. Anakuona wewe unakumpa discount. Anakuona bidhaa ambazo zinauzwa za bei kubwa ustahili kuweza kuziuza. Anakudemand uweze kumpunguzia bei, kwa sababu mionekano ya akaunti yetu haitupi ile hadhi ambayo unapaswa kuweza kuipokea kutoka na bidhaa ambazo unaziuza. Wewe haiwezekani unauza bidhaa milioni 1 au uko kwenye biashara ambayo inamhitaji mtu aweze kuifanya kwa milioni 1 laki tano, alafu akaunti yake imekaa 20,000 20,000 tu. Utaniaminishaje mimi kwamba biashara yako iko serious endapo hauko serious kwenye akaunti yako? Utaniaminishaje kwamba unaweza ukanisaidia mimi niweze kutimiza malengo yangu kupitia biashara ambayo naifanya endapo kila ambacho nakiposti hakieleweki? Na hapa nitagusia kitu kingine ambacho ni muhimu sana, kwa sababu tumeongea kwenye muonekano. Chagua rangi ambayo itakuwa ni identity yako. Chagua rangi ambayo ndio itakutambulisha wewe na utaitumia kwa mwendelezo, kwa sababu unapoongelea kuhusiana na mpangilio lazima uweze kufanya kitu kwa mwendelezo. Ni kitu kingine ambacho ni muhimu zaidi. Kingine ni content ambazo unazitengeneza.
Tunasema kwamba account yoyote ile ya Instagram utakaweza kufanya vizuri, promotion content ambazo zinalenga kuweza kuuza zi take 20%. Unanielewa eh? Promotion content, nitasema promo, zi take 20%. Yaani zile promotion content kwenye account yako ziweze kuwa ni 20% tu. Lakini sasa kuna mwingine atakwambia labda ni edutainment, yani ni education plus entertainment content. Si ndio eh? Kwa sababu sio kila siku unaweza kuwa na post tu content za kuelimisha elimisha. Sometimes jaribu kuweza kuwa creative. Jaribu kuweka post ambazo zitafanya watu waweze kuwa entertained na kile ambacho tunakifanya. Na entertainment sio lazima uweke vitu ambavyo havihusiani na biashara. Kuna watu ambao tunatumia meme sasa hivi, lakini tunazilink message au ile comedy kwenye hiyo meme iweze kuendana na message ya kile ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo naweza kusema labda tumia edutainment content za edutainment plus entertainment, tunasema ni edutainment. This will take 80%. 80% ikimaanisha mimi nashauri sana sana hapa kwenye 80% kwenye educational content ziweze ku take up to 50%, alafu kwenye entertainment ziweze ku take 30%. Kwa sababu you cannot be serious all the time. Muone watu wao kwenye muda wa kununua kila mara. Sometimes jaribu kuweza kurefresh wale audience wako, wale followers wako kwenye mitandao ya kijamii. Sasa unakuwa serious all the time. Hey, hii biashara namna gani ndugu yangu? Jaribu tafuta namna ya kuweza kuwa connected na wale audience wako. Jaribu kuweza kuwa connected. Sasa kwenye educational content based kwenye kuprovide value kulingana na eneo ambalo umeamua kuweza kujikita kusaidia walengwa wako. Umeamua kubase kwenye masuala ya nguo. Jitahidi kuweza kuonekana as an expert, as a teacher, as an expert, as a consultant. Jitahidi kuweza kuonekana kama mwalimu, mfundishe mtu aweze kuelewa kile ambacho inawezekana unakiuza, kwa sababu hakuna kitu ambacho wateja wanakipenda kama kupata mfanyabiashara ambaye anawaelekeza au anawafundisha jinsi ya kuweza kufanya maamuzi sahihi ya kuweza kununua kile ambacho anakiuza. Tunasema educate your target audience, educate your customer. Ili wanapokuwa wanafanya maamuzi ya kununua, wafanye maamuzi wakiwa wanajiamini, ndio hapo kuweza kuwafundisha waweze kuelewa. Mfano kama ninauza nguo, ni vitu gani vya kuzingatia kuweza kujua nguo ambazo ni original, nguo ambazo sio original, ni vitu gani vya kuzingatia unapotaka kununua nguo labda za kiofisi, nguo za kushindia na vitu vingine. Waelimishe watu. Unauza perfume, usikae kila siku na unaweka ma promotion content, machupa perfume kila mara. Hapana, chana iko kitu. Tafuta namna watu waweze kuona as an expert wa kile ambacho unafanya za kuweza kuuza perfume. Nilishatuma makala kwenye magrupu yangu mengi ya WhatsApp na Telegram. Jitahidi kuweza kuelimisha watu kutokana na aina mbalimbali za perfume ulizonazo. Leo unaweza ukajitokeza kusema kwamba leo nataka niweze kuelezea aina tano za perfume ambazo ni nzuri kwa ajili ya watu ambao wanafanya kazi za maofisini. Leo nitakuelekeza labda aina za perfume ambazo zinafaa kwa watu ambao wana mizunguko mingi ya kila siku. Do you get my point eh? Unakuja unaweza kuelimisha watu vitu vya kuzingatia unapochagua perfume au vitu vya kuzingatia ili uweze kupata perfume ambayo itakufanya uweze kunukia kwa masaa 24 au kwa masaa 72. Au labda vitu vya kuzingatia kuchagua perfume ambayo itakufanya uweze kuongeza hadhi yako kwa watu ambao wanakuzunguka au watu ambao utakuwa unapishana nao. Vitu vya kuzingatia kwenye kuchagua perfume ambayo itafanya watu waweze kuona wa kuvutia. Do you get my point eh? Educate your target audience. Do you get my point hapo? 30% hizo ni entertainment zingine. Mwingine anaweza kabisa kwenye mambo ya uzito. Hatutegemei kwenye account yako ya Instagram content zako zote, Mungu wangu, ziweze kubase kwenye mambo ya kuweza kuuza bidhaa zako. Program tu ni program za kupunguza uzito, ni program za kucut weight, mambo ya detoxification. Watu wanaelewa kile ambacho unakiuza. Your branding strategy, your marketing strategy is nothing kama hawa target audience wako hawa understand kile ambacho unakibrand au unakimarket. Trust me. Understanding is everything. Unapokuja kwenye mambo ya branding na marketing, wewe unapofanya matangazo kila siku unalalamika upate wateja. Wale ambao unatangazia bidhaa yako wanaelewa kile unachokitangaza, au unaambia tu kwamba itakusaidia kwenye 1 2 3 4? Sit down, educate your target audience, waelewe value ya kile ambacho unataka kuweza kuwauzia. Ni makosa ambayo wengi tunayafanya haya, na inawezekana tunapuuzia au inawezekana hatufahamu au inawezekana tunafahamu lakini ni wavivu wa kuweza kufanyia kazi, alafu una expect uweze kupata matokeo makubwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwenye upande wa hiyo content, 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 content. Mimi sasa nikakupatia langu endapo na nikiangalia account yako ni account ambayo haiwezi hainipatii thamani yoyote ile. Hainipatii thamani yoyote ile. Kwa hiyo zingatia kwenye upande. Nakupa hizi nondo, maamuzi ni ya kwako kufanyia kazi au usikilize sasa hivi uachane na hizi content. Is up to you.
Aidha ni ufanyie kazi au uendelee kulalamika upate wateja au ufanye mauzo, utajua mwenyewe. Lakini mimi nishakulainishia, nishakupa mwongozo na nakupa na mifano pia. Sasa kwenye upande wa kuweza kudesign content na vitu vingine, ni vitu ambavyo huwa na vitrain kwenye program yangu ya Super Digital Marketing. Hiyo ni issue nyingine ambayo huwa naelekeza. Nenda kwenye Instagram, tafuta wanafunzi wangu, angalia kuna account inaitwa Sarah Fitness, Sarah Fitness. Alafu angalia account jinsi ambavyo wanapost. Angalia account ya mtu mwingine nani, Mbega Fit. Angalia account jinsi ambavyo ziko nyingi sizikumbuki kwa sababu wanafunzi wangu wako wengi sana. Nenda kaangalia zile account. Kuna zingine Ladies Fitness Hub, alafu imeandikwa 2 mwishoni. Angalia account ambazo wanazicreate. Hauwezi ukamwona kama ni mtu ambaye anafanya biashara ina fulani, lakini unamuona as an expert kwa sababu hicho ndio kitu ambacho kina build trust kwa haraka kwa mtu. Hata kama mtu hajaongea nawe, lakini akiona account yako jinsi ilivyo, content zako jinsi zilivyo, akianza kukuview as an expert, mawazo yanabadilika kabisa. Na nitakuja kuongea hapa kwenye video ya tatu kwamba ufanye matangazo namna gani. Ufanye matangazo namna gani ili uepukane na hao watu ambao nimeelezea toka awali. Naomba niishie hapa kwanza, twende kwenye video ya tatu.